Wizara ya Afya Zanzibar imesema zoezi la upigaji wa chanjo ya pili ni chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa kipindupindu na sio ugonjwa wa korona, ambapo linaendelea kwa baadhi ya shehia za Zanzibar ikiwa lengo ni kutokomeza kipindupindu visiwani hapa. Akizungumza na waandishi wa habari huko katika ukumbi wa ZBC Chake Chake, mratibu wa huduma za chanjo Pemba Bakari Hamadi Bakari amewataka wananchi ambao walipata chanjo katika awamu ya kwanza kuhakikisha wanajitokeza tena kumaliza awamu ya pili ya chanjo hiyo.
Chanjo ambayo kwamba tunaendelea kuitoa katika raundi ya pili au awamu ya pili ni chanjo ya kukinga ugonjwa wa kipindupindu, na si chanjo ya kujikinga na ugonjwa wa COVID kama jamii wengine, watu wengine ambao kwamba wanazungumza. Chanjo hii inatolewa kwa njia ya matone, na duniani kote chanjo ya COVID inatofautiana hii kwa sababu chanjo ya COVID inatolewa kwa njia ya sindano. Kwa hiyo tumeelimisha jamii kwamba chanjo hii itatolewa kwa njia ya matone na tunaendelea nao kutolea. Ikifika muda kama serikali inataka kutoa chanjo ya COVID, tutawaambia jamii kwamba sasa hivi umefika muda wa chanjo ya COVID, lakini kwa sasa chanjo tunayotoa ni ya kujikinga na ugonjwa wa kipindupindu ambao kwamba inatolewa kwa njia ya nini? Ya matone.
Aidha, amesema kuwa kampeni hiyo ya chanjo ni miongoni mwa mikakati ya serikali kupitia Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na wahisani mbalimbali wa maendeleo katika kukabiliana na magonjwa ya milipuko ikiwemo kipindupindu kisiwani Pemba.
Zoezi la kampeni ya kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ambao kwamba linaendelea Zanzibar pamoja na kisiwa cha Pemba. Zoezi hili kwa Pemba linafanyika katika wilaya ya Micheweni na wilaya ya Wete. Kwa wilaya ya Wete linafanyika katika shehia ya mjini nini Kiume Nungwini na Kojani. Lakini na kwa wilaya ya Micheweni zoezi linafanyika katika shehia 3 kwa 5. Na kusudia shehia ya Maziwa Ng'ombe, Kiuyu Mbuyuni na Shanake. Micheweni na Micheweni Chamboni. Kwa hiyo inabidi ukichukua kwamba inakuwa ni shehia 5 za Micheweni na shehia 3 za wilaya Wete, ambao Kojani na shehia 2 na Kiume Nungwini. Kwa hiyo zitakuwa ni shehia 8.
Naye mkuu wa kitengo cha elimu ya afya Pemba Abeidi Aliali amesema lengo la serikali katika kutoa chanjo hiyo ni kuangalia zaidi maeneo ambayo yamekuwa yakipata matatizo ya maradhi ya milipuko mara kwa mara.
Ndio target ya serikali, kwa sababu chanjo tunaona kama ni masuala ya kawaida, lakini ni gharama kubwa. Ndio kuona wakati mwingine hatuwezi kuifikia jamii yote. Tunatamani kama jamii yote iweze kupata chanjo, lakini kulingana na ile gharama ambayo ni kubwa, kwa hivyo serikali inaamua kuweza kutafuta zile maeneo maalumu ambayo shida inatokezea mara nyingi. Hiyo ndio target kubwa ya serikali.
Kwa upande wa kisiwa cha Pemba, zoezi hilo linaendeshwa kwenye shehia za Maziwa Ng'ombe, Kiuyu Mbuyuni, Shanake na Micheweni kwa wilaya ya Micheweni, na kwa upande wa wilaya ya Wete vijiji ambavyo vitafikiwa ni Kojani, Mpambani na Kiuyu Minungwini, ambapo kwa awamu ya mwanzo jumla ya watu 600 waliweza kupatiwa chanjo. Kutoka kisiwani Pemba, mimi ni Leila Tali, ZCTV habari.